Paukwa. Hapo zamani za kale, ndani ya kijumba kidogo paliishi bikizee mmoja pamoja na mumewe. Wawili hawa hawakuwa na watoto, hivyo basi waliishi kwa upweke na huzuni.
Inachosha sana kuwa kwa hii nyumba sisi wawili tu. Kila saa uko shambani na sina lingine la kufanya baada ya kupika na kuosha.
Nina hakika waweza jishughulisha na mambo mengine.
Nadhani nitaoka kitu leo. Sijafanya hivyo kwa muda sasa.
Wazo zuri sana. Tuandalie kitu kitamu tule jioni. Kwa sasa naelekea shambani tena, maana kuna magugu zaidi nafaa niyang'oe. Bikizee aliamua kuoka mkate wa tangawizi. Alivitayarisha viungo vyote muhimu, akaukanda unga taratibu, tayari kuoka mkate wa tangawizi. Mara ghafla akapata wazo.
Wacha nifanye kitu cha kufurahisha. Nitatengeneza mkate wa tangawizi kwa umbo la mtu. Mtu wa mkate wa tangawizi. Mume wangu atafurahia sana.
Kwa hivyo, Bikizee aliukanda unga na akaukata kwa umbo la mtu.
Tazama sasa, nitatumia pipi kwa macho yake na sheri kwa vishichizo vyake. Oh, anapendeza sana. Najua atakuwa mtamu sana kama anavyokaa. Sasa acha nimweke kwenye tanuri. Nimeanza kupata harufu ya kuvutia ya ule mkate. Lazima huo umeiva sasa. Wacha nikauangalie.
Bikizee alifungua tanuri, ila tu kufumba kufumbua, yule mtu wa mkate wa tangawizi akaruka nje ya tanuri.
Lo, nini hicho?
Kabla Bikizee afahamu kinachoendelea, mtu wa mkate wa tangawizi alifungua dirisha na kuruka nje, akaanza kukimbia.
Hey, rudi hapa. Waenda wapi? Unapaswa kuwa chakula chetu cha jioni.
La, mimi siyo chajio chako, maana hauwezi nishika. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Mzee naye alitazama kwa mshangao pale mkewe akimkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi. Jamani, kuna nini?
Wacha kuzubaa. Kimbia ukamshike tapeli huyo. Nilikuwa nimemoka tumle jioni.
Alitorokaje huyo?
Nitakuelezea hayo yote baadaye. Haraka mshike kabla atoweke.
Mzee pia akajiunga kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Bikizee hawezi nishika, na hata wewe. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Ng'ombe alimuona mtu wa mkate wa tangawizi akamwambia.
Unaonekana mtamu mno, nataka kukukula.
Mzee na Bikizee hawawezi nishika. Jaribu kama waweza na unene wako huo.
Unene wangu mjuvi wewe, ngoja tu nikushike.
Ng'ombe naye pia akaanza kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Wapita njia walishangazwa sana na jambo hili. Hatua chache baadaye walikutana na farasi.
Kweli yule yuaonekana mlo mtamu sana. Nipisheni nipite. Nitamshika awe chajio changu badala ya nyasi.
Huhuhu. Hata wewe wataka kunila? Njoo basi. Amini utakula nyasi tu kama chajio chako.
Farasi pia akajiunga na wao. Mtu wa mkate wa tangawizi alikuwa akihisi raha na furaha sana. Kidogo akasimama akawauliza.
Hamuoni kuwa mwafaa kufa moyo? Wacha niwajulishe. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Mara tena akaanza kukimbia. Mbele akakutana na nguruwe. Nguruwe akamwambia.
Inanukia vizuri, yaweza kuwa mlo mzuri kwa watoto wangu. Ngoja ngoja, naweza penda kuzungumza na wewe.
La, wataka tu kunila, ila hilo halitatendeka, mchafu wewe.
Mchafu, mjeuri wewe, utaniona. Njooni wanangu tumshike na tumle.
Kwa hivyo nguruwe na wana wa nguruwe pia wakajiunga kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi. Katika shamba moja palikuwa na kuku mwenye rangi ya hudhurungi. Alipomwona mtu wa mkate wa tangawizi akasema.
Unaonekana kuwa mtamu sana. Naweza kuonja?
Unachotaka hukipati, ila waweza jaribu. Jiunge na msafara. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Kilikuwa kioja cha kusisimua sana kuona mzee, bikizee, ng'ombe, farasi, nguruwe na kuku wote wakimkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Nadhani nimejienjoy vya kutosha. Hakuna namna hawa wanaweza nishika. Acha nitafute mahali nipumzike, maana nimechoka kweli.
Kwa umbali kidogo alisikia sauti.
Wataka nikuvushe?
Alitazama kushoto kulia, akamwona mbweha.
Unadhani mimi ni mjinga? Wataka kunila kama tu wale wengine.
Nikule kitu kidogo kama wewe? Hutoshei hata kama kionjo.
Mbweha alikuwa mjanja sana. Alijua kuwa huyu mtu wa mkate wa tangawizi anaweza kimbia mbio sana.
Aha. Hivi mbona uwe mzuri sana kwangu?
Siwi mzuri kwako, nilikuwa naelekea huko huko tu bado. Hivyo, nikaona nikusaidie. Ehe, amua upesi, sina muda mwingi hapa.
Sawa. Utahitaji kulipwa nini basi?
Nitakwambia hayo tukishavuka.
Wakiwa katikati ya mto, mbweha alianza kulalamika.
Kidogo nahisi uchovu, itakuwa sawa ukikaa kwa shingo langu.
Mtu wa mkate wa tangawizi akasonga hadi shingoni mwa mbweha.
Ah, bora sasa.
Muda si mrefu, mbweha akalalamika tena.
Oh, shingo langu limeanza kuuma. Ni bora ukisonga hapa juu ya mdomo wangu.
Mtu wa mkate wa tangawizi alidhania kuwa ana ujanja sana, ila wakati huu hangeweza jua kile kinachomsubiri.
Uko sawa sasa?
Mtu wa mkate wa tangawizi akafanya alivyoambiwa bila kujua hii ndiyo fursa ya kipekee aliyokuwa akingoja mbweha. Mara tu mbweha akamtupa mtu wa mkate wa tangawizi mdomoni, akamla.
Na huu ndio mwisho wa hadithi ya mtu wa mkate wa tangawizi. Paukwa. Mfalme mmoja alikuwa na wana wawili wa kiume. Mmoja aliitwa Tembo, mwingine aliitwa Simba. Tembo alipenda raha sana na alikuwa mvivu. Simba naye kwa upande mwingine alikuwa mchapakazi sana. Kando ya yale aliyoyapata ikuluni, alipenda kwenda nje kujitafutia riziki ili kukidhi mahitaji yake ya kibinafsi. Siku moja, mfalme aliwaita wanawe akawaambia kwamba muda ulikuwa umewadia wao kuanza maisha yao kibinafsi nje ya ikulu ya mfalme baba yao. Mfalme akawauliza ni kipi wangehitaji ili kujitegemea wenyewe. Tembo kwa haraka akajibu,
Nataka mgao wangu wa ufalme na mke mrembo.
Mfalme alikuwa mkarimu sana na mwenye upendo kwa wanawe. Aliwaamrisha walinzi wa ikulu wamjengee ikulu ndogo mwanawe Tembo. Kisha mfalme alienda kwa ufalme mwingine hapo karibu, akatoa posa kwa binti ya mfalme mwingine, akamletea binti huyo awe mke wa mwanawe. Tembo alifurahi sana, akaondoka kwenda kuanza maisha yake ikuluni mwake. Mwanangu Simba, nawe ungependa nini? Mimi ningependa farasi mmoja tu. Ala, umesemaje? Wataka farasi tu? Farasi atakusaidiaje?
Mfalme bwanangu, kuwa mpole kidogo kwa simba.
La, mama, naondoka kwenda kuanza maisha yangu. Nitapata mali yangu binafsi nikitia bidii. Naomba tu nipewe farasi mmoja.
Mfalme, mpe mwanao anachotaka tafadhali.
Mfalme alikubali kumpa Simba kile alichoitisha. Simba akaondoka ikuluni mwa babaye. Baada ya kutembea kwa muda, giza liliingia. Simba aliona kijumba kidogo sana kando ya barabara kikiwa kimejengwa kwenye shamba kubwa sana. Mle ndani, Simba alimkuta mzee mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. Kwa bahati, mzee yule alimkaribisha Simba alale kwa usiku huo. Kufika keshowe, Simba alimwomba ruhusa zaidi asalie pale kwa siku zingine kadhaa. Simba na mzee waliishi pale kwenye maisha ya uchochole sana. Siku moja, Simba alipata wazo. Itakuwaje nikimtumia farasi wangu kupata mali? Kwa kuwa farasi wangu ana mwonekano mzuri, nitamfunga hapa nje. Yeyote akihitaji kumpanda, atanilipa pesa, kisha nitanunua farasi wengine wengi. Simba alifanya vivyo hivyo. Alikusanya fedha nyingi kwa muda. Zilipotosheleza, alinunua farasi mwingine, kisha mwingine, na mwingine, na mwingine tena. Baada ya muda mfupi, Simba alikuwa na ranchi yake ya farasi wengi zaidi. Tembo naye alitumia mali yake yote kuponda raha. Mara vyakula aina aina, mitindo aina aina ya nguo, magari na kutupa pesa ovyo ovyo tu. Mali yake yote ilipoisha, alirudi ikuluni mwa babaye. Siku moja, mfalme alikuwa ameboeka ikuluni mwake, akauliza apelekwe mahali pazuri anapoweza kujivinjari. Msimamizi wake mmoja akamwelekeza kwenye ranchi hiyo mpya. Mfalme hakuwa na habari kuwa ni ya mwanawe Simba. Alipoyaona mandhari yale, alipendezwa sana. Aliomba kukutana na mwenye sehemu ile. Ala, kumbe ni mwanawe Simba. Simba alifurahi sana kukutanishwa tena na familia yake.
Hongera sana mwanangu, umejenga ranchi yako ya farasi, umejenga ikulu, Umejenga ufalme. Hongera.